Baada ya kupata kipigo kutoka kwa mtani wake wikendi iliyoweza kumalizika jana, mnyama Simba alishuka dimbani kucheza dhidi ya Namungo na kujikuta anaambulia alama moja tu, na sasa ni michezo miwili mnyama hajashinda mchezo wowote. Na huu ndio uchambuzi wa George Ambangile ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa Wasafi FM baada ya kutamatika kwa mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Namungo FC. Yaani hii mechi unaanzia wapi kuichambua? Dennis Kitambi kwenye mahojiano na Gift Macha kamaliza kila kitu. Amesema kabla ya mechi ungenipa alama moja na ichukua, lakini kwa jinsi mechi ilivyokuwa na nafasi alizopata kwenye counter attacks amehuzunika kutoshinda mechi. Hii inatoa hadithi nzima ya mechi. Namungo alikuwa comfortable sana na inawezekana hawakuamini macho yao jinsi mechi ilikuwa rahisi kwao. Hawakulazimika kukimbia sana maana Simba alikuwa slow sana. Hawakulazimika kutumia nguvu maana Simba kwenye 50 kwa 50 hawakuwa imara sana. Hawakuhitaji kubutua sana mipira kasoro na Imana kwa sababu hawakuwa wamewekewa pressure kutoka kwa Simba wakiwa na mali. Kilichofanya wasiokote dodo chini ya mwarobaini: moja, kukosa umakini katika nyakati muhimu waliposhambulia. Mbili, kutokuwa na imani ya kuamini kwamba wanaweza kufunga zaidi ya goli moja. Kwenye mabano Simba walikuwa wazi sana. Tatu, ukiacha Hamisi Khalifa kwenye kiungo, wengine walikosa kujiamini kukaa na mpira na kuharakisha pasi, matokeo yake huwezi kucontrol mechi. Simba Sports Club sasa nafikiri mpira huo unachezwa kichwani na kuwaangalia tu wachezaji wa Simba leo. Nafikiri ingekuwa amri yao basi mechi ya leo isingekuwepo. Miili ipo uwanjani lakini mawazo hayapo hapo. Lugha ya mwili inakuambia hili. Wapo slow, pasi zinapotea kirahisi, hawafiki kugombania mipira, hawana uharaka wa kuwaweka Namungo kwenye pressure angalau kidogo dakika zile 15 za mwisho. Ile hasira binafsi kwa mchezaji huoni kwa wachezaji wengi. Kiufupi ni kwamba leo Simba ni kama walilazimishwa kuingia uwanjani. Mechi iliyopita kisaikolojia imewavuruga sana. Kuanzia sasa kabla ya mechi ijayo, nafikiri hawatakiwi kufikiria chochote kwanza kuhusu football angalau kwa siku kadhaa. Wanahitaji kurecover haraka. Noti moja, Hamisi Khalifa kwanza kachomekea mwanzo mwisho, alafu hana wasiwasi dimbani. Mbili, Lusajo ataendelea tu kufunga kwenye ligi, analijua goli. Tatu, Jean Baleke goal scorer. Nne, Nyoni na Derrick. Tano, good game Moses Phiri. Full time Simba Sports Club 1 Namungo FC 1. Ebana, huo ndio uchambuzi wa George Ambangile. Na sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa, mnyama Simba yupo nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 19 na huku akiwa na mchezo mmoja mkononi. Hii ni Wolves Sports, nikushukuru kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo nikuambie tu usiache kusubscribe.